So pole kwanza na matatizo ambayo yamekupata.
Asanteni sana ndugu zangu, asanteni sana kwa kweli,
Yeah.
Mhm.
Labda kwa kifupi unaweza ukatuelezea kitu gani ambacho kilitokea, kwa sababu tulikutana tu na taarifa kwenye mitandao ya kijamii, Matonya amekamatwa,
nameshukuru sana.
Mhm.
tuhuma za kubaka na vitu kama hivyo. So unaweza ukatuelezea kitu gani hasa kilitokea?
Oh, oui. Kwanza inaniumiza lakini sina nguvu sana ya kuieleza kiukubwa, lakini sana sana naweza kusema kwamba hiyo picha mbaya ya ubakaji kwanza ndo inaniumiza zaidi,
Mhm. Mhm.
Mm.
na kwa kweli walioamua kuiweka hivyo au kupanga hivyo mpaka ikanikuta niko kwenye gereza la Shimo la Tewa.
Mhm.
Mm.
Nimelani vikali sana, na Mwenyezi Mungu namuomba sana nilinde.
Mhm.
Mhm.
Kwa hiyo kama ni maslahi ya mtu ameyapanga, basi mimi kwanza namwachia Mungu, lakini jengine niseme nimeshukuru sana kwa dua na maombi ndugu zangu Tanzania, nje ya Tanzania, sana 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 nimeshukuru sana, japo
Mm.
Mm.
sina uwezo wa kuliongea sana, maana ni jambo zito kiukweli, ni kubwa na zito na liko kwenye mahakama za Kenya, na mimi nimetoka kwa ajili ya dhamana tu.
Mhm. Mhm.
Mm.
Kwa hiyo dhamana bado hainifanyi niwe huru wa kuongea chochote
Mhm.
Mm.
ambacho kiko ndani ya mahakama. Kwa hiyo nakuwa muoga kwa hiki ambacho kimenitokea, na sina uwezo wa kusema zaidi na zaidi.
Mm.
Mm.
Niombe tu mniombee kwa kweli, sio jambo dogo sana.
Nafikiri ilikuwa ni jambo la kushtusha kidogo kusikia taarifa hii
Mm.
Yeah.
kuhusiana na Matonya, ukizingatia nafasi yako katika muziki, lakini Tanzania kiujumla. Wito wako ni upi kwa mashabiki zako pamoja na Watanzania in general kuhusiana na hili swala?
Wito wangu mkubwa wa kwanza ni waniombee kwanza. Cha kwanza, mimi nawapenda sana na haitawahi kutokea kusikia Matonya amefanya wala kuwa na ndoto za kufanya hiyo njia ya ubakaji.
Mm.
Haitatokea na namuomba Mungu sana nilinde kwenye hiyo engo, lakini wapo ambao wamelipanga kwa maslahi yao binafsi.
Mm.
Kwa hivyo naomba ndugu zangu wasikuwe na wasiwasi, waniombee tu,
Mm.
Mhm.
waniombee. Siwezi kufanya hiyo njia wala njama yoyote kiukweli.
Mhm.
Nasikitika sana, nasikitika, nimekaa kwenye majonzi na pia nimejifunza namna ya kuishi na watu. Nimejifunza sio kelele zote ambazo napigiwa napendwa, hapana.
Mm.
Kuna nyingine napigiwa kelele lakini sio za upendo.
Mm.
Mm. That is
Okay.
Kwa hivyo naomba sana watu waniombee,
very true.
Okay. Oh.
waniombee, na nimeamini dunia ni mapito, maana unajua kuta za jela kila nikizifikiria zile
Mm.
Ni mbaya kweli.
Bye.
siamini muda mwingine kama na mimi leo niko kwenye kuta hizi kwa jambo ambalo maana mimi nimejishtukia tu jioni, asubuhi njoo hapa, asubuhi njoo hapa mkae malize, baadaye naambiwa vua mkanda, vua nini, najikuta Shimo la Tewa.
Mm.
Kwa kweli imeniumiza sana,
Okay.
Asante.
imeniumiza sana.
Lakini ilionekana umeenda Kenya kwa ajili ya kufanya kazi. Nadhani ilikuwa ni show kama sikosei. Yeah.
Yes, nilikuwa na kazi,
Uh-huh.
na nimemaliza kazi yangu vizuri Watamu.
Mm.
Nimerudi Mombasa nikajoin familia yangu ambao ni ndugu zangu akina Omar, kaka zangu akina Rama Msomi.
Mm.
Kwa nini Matonya uende haraka? Na kuna talanta hapa kadhaa, tunaomba sana kama una nafasi uzisimamie. Mimi nimeshikwa nikiwa studio, huwezi kuamini, nilikuwa kazini,
Du.
Mm.
yaani nimekuja kuchukuliwa nikiwa studio na rekodi.
Mm.
Kwa hiyo nataka kuliongelea kwenye ukubwa, lakini sina ruhusa ya kuliongea.
Okay.
Zaidi na zaidi niseme nawapenda sana ndugu zangu, iwe Tanzania hata Kenya, wamenionyesha upendo mkubwa sana.
Mm.
Woga wangu muda mwingine pia nilikuwa ni kuingia jela, lakini nilivyoingia jela imekuwa baraka pia, nimekutana na upendo mwingine mkubwa ndani ya jela, lakini siwezi kuongelea hapa.
Mm.
Zaidi na zaidi nasema upendo nimeuona na wabaya nimewaona. Kwa hiyo nitajifunza kwa kila njia ambayo nimepitia.
Okay, asante sana Matonya kwa muda wako.
Pole sana pia kwa ambayo yanakukuta na tunakuombea kila la heri na tuko pamoja kama Watanzania.
Namshukuru sana, nawapenda sana pia, na Mungu aendelee kuwabariki sana kwa dua na maombi.
Thank you very much.